Wa JUAKITA, tukasema tuite taasisi zote za wakina mama wa Kiislamu tuzifanyie mkutano kwa pamoja, izungumzwe sauti hii moja ya mwanamke wa Kiislamu. Ndivyo sivyo? Wote labda hawa kazi yao kuwalisha mayatima wa mitaani, hawa kazi yao kufanya hivi, hawa kazi yao kufanya hivi. Tupeane majukumu. Tutakuja kuongea makubaliano yatakavyokuwa tayari, basi sisi tutashirikiana na taasisi zote na foundation zote za kina mama wa Kiislamu tuweze kupata sauti moja ya mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu watoto wetu huko wanazagaa sana. Tujue tunawafanyaje, umaskini uondoke, au sio jamani? Kwa hiyo cha msingi tunafanya biashara gani na tunachanga kiasi gani na tuko watu wangapi? Kuna wengine wamefanya udhur, tuko watu katika grupu ni watu 100, takriban tunatakiwa tuwe watu 100. Kwa hiyo tuna wasomi hapa watu 100, watu 100 tunataka kufanya mradi gani, na mradi huo unatakiwa uwe tuna wanauchumi hapa, au sivyo? Tunaomba wanauchumi, kikao kinachofuata tutasema ni lini, hakitachukua muda mrefu, ili tujue mradi wa kufanya na tuweze kuongea na wanauchumi waweze kutuchambulia faida na hasara, tuweze kujua kila mtu anatoa shilingi ngapi. Ndivyo sivyo? Hatuwezi kusema tutoe 1000 moja wakati hatujajua ni kiasi gani. Hatuwezi kusema tutoe hela sasa hivi hatujajua tunafanya mradi gani. Kikao kijacho tutakuja kukaa kwa ajili, hakuna kuongea kitu chochote, ni mradi gani tunataka kufanya na mradi huo utatuletea. Kwa hiyo wanauchumi watatueleza, watatutengenezea nini proposal. Tumeelewana jamani? Hicho ni kikao kinachokuja, ni swala la mradi tu. Hapa tunatakiwa kujua Ramadhani wa kina mama, mradi, kikao kinachokuja. Haya Ramadhani tunaifanyaje katika haya mambo matatu tuliosema? Kutoa futari kwa watu hao tulioelezea, kuwasaidia wakina mama wa Muhimbili, kufuturisha na kuwavisha nguo watoto wetu. Sasa hivi tuna mambo matatu tu ya kufanya hapa, wote kwa pamoja tunataka sauti moja na tunachanga shilingi ngapi ngapi, na wapi tunakwenda kuomba mchele, sukari, tambi na kadhalika. Tunawapaje futari wenzetu wale ambao wenye uhitaji? Tunawalishaje watoto wetu mayatima wa majumbani pamoja na wa vituo vyetu vile tunavyokuwa nao? Tunawafuturishaje wale watoto na tunawezaje kuwavisha nguo wale watoto? Tumesema safari hii tutalisha watoto 200 na tutavisha watoto 200. Watoto 200 hao tunahakikisha wamevaa kuanzia juu mpaka chini. Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi mwenyekiti na uongozi wote huko mkoa na wajumbe wenzangu, nilikuwa nasema kwa vile hili swala mwenyekiti umetufikishia, na sisi kwenye kila wilaya umechagua labda watu 10, 11, 12 ndio tuliowakilisha hapa. Kwa vile ungetupa nafasi tukaweza kufikisha matakwa haya mbele ya wenzetu, yani kwa maana ya wilaya, tukapata kwenda kupanga na sisi tupange kuwa tutasaidiaje hili swala ambalo mwenyekiti amelileta. Tutalisha mayatima, tunatakiwa tule nao, tuwavishe. Kwa maana hiyo, alafu utupe nafasi nyingine ya kurudi kwako, kwa sababu Ramadhani iko karibu, Mwenyezi Mungu akijalia, kama sio tarehe 3, tarehe 4, lakini kabla ya hapo kupitia uongozi wa wilaya kuja mkoa kwako, basi tungepata hata nafasi ya kukufuata ofisini kwako, tukasema basi sisi baada ya kuweka kikao na wenzetu tumelijadili hili, lakini tunakuhakikishia kuwa hatutashindwa, kwa sababu kama tuliweza kila wilaya kufanya maulidi na tukaweza kupata maji, michele, mafuta na nini vingine. Kwa hiyo tunakuhakikishia Mwenyezi Mungu akitujalia na uhai tutafanya hivyo mwenyekiti, kama ulivyotuambia, na tutakuletea mrejesho ofisini kwako uweze kuufanyia kazi. Asalamu alaikum.
Hilo ni jambo ambalo linawezekana kwa sababu tumeliongelea na mmeomba. Wangapi wanasema mwende mkajadiliane na wilaya zenu, tutafute siku ambayo kabla ya Ramadhani, na wangapi wana mawazo mengine? Jamani, kuna hoja mbili, ya kwenda kuzungumza na ya kusema kabisa hapa tunachanga kiasi kadhaa na kuleta futari kila mtu wa aya. Nani anasema mkakae chini mkazungumze? Tunaomba mnyooshe vidole na wilaya zenu, alafu mrudi. Tunaomba mikono juu. Sabra, naomba hesabu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. 22. Nani anasema tutoe ahadi hapa za kuchanga 100,000, 200,000 au 50,000? Wawili. Tunaomba mkakae katika wilaya kabla ya tarehe 1, siku ya Jumatano kama hii au Alhamisi, tutakutana tena kwa kuja kupata majibu, na kama na huko mkaanze kabisa, mwenye kuja na mchele, sukari, nini, yani tuwe tumeshaanza kufanya huko kampeni, au sivyo jamani? Yani huko, alafu tukija tuna kauli mbiu moja, tumepata nini na nini kinahitajika kama ni kutafuta pesa, kama ni kufanya chochote. Hii ni sadakatul jaria katika mwezi wetu wa Ramadhani, wala sio kwamba ni jambo ambalo hili ni jambo ndio linalotakiwa. Hilo na wale wa mama tunaomba baadhi ya watu tuje inbox, alafu tutawarudisha pale pale kwenye nani. Tumesema tu hata miezi mitatu tu, miezi mitatu ni 900,000 kwa nyumba ambayo tunataka kuwapangia, au sivyo? Kama ni miezi mitatu, miezi sita, lakini sisi tunataka miezi mitatu tu, tujue tunamtafuta nani wa kuweza kutusaidia, au sio? Maana tuna jukumu hili tayari, lakini hilo ni jukumu kubwa sana. Tunamtafuta na ili Ramadhani wasilale pale, tuhakikishe Ramadhani wasilale pale. Na tena huko msiende kuomba pesa jamani, mambo ya kuombaomba pesa tuache. Twendeni tukaombe mtu akalipe kodi. Sasa tuambie jukumu lake, anaweza sehemu ya karibu pale akalipe kodi. Mwingine tunamwambia tunaomba magodoro, au sivyo? Basi sisi tutahudumia chakula, tukimpata kuhudumia haya, lakini tuombe kodi na tuombe magodoro. Tumeelewana jamani? Tuwastiri wanawake wenzetu, hatuwezi kujua wanashindwa kuongea, wanafanywa kitu gani pale, au sivyo? Hili ni dhima nzito kuliko hata hii ya kuwalisha kwanza mayatima na mengineyo. Nasema uongo jamani? Hii dhima ya wale wa Muhimbili wauguzi ni nzito kuliko kitu chochote. Futari nimesikia kwa time ya adhana wanaweza wakaenda kula msikitini Muhimbili, lakini ni kwa shida, maana kugombania kule. Kwa hiyo kwanza kabisa tuwapatie hifadhi ya sehemu ya kulala. Na hiyo hifadhi sio kwamba tunaenda kuwachukua, tunaenda kuwachukua kwa mnanii maalum kupitia JAI. Wao ndio wanawajua, wana kibali kabisa cha kila siku. Kwa hiyo wanaelewa. Hatuwezi kwenda tu tukachukua watu ambao wale ni ombaomba kwa kawaida. Sawa jamani? Kwa hiyo tukalifanyie kazi. Hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Tusome Alam Nashraha tatu kuomba wepesi katika jambo hili. Mwenyezi Mungu sisi wote atupe wepesi katika mahitajio yetu, atuondolee hasada, atuondolee fitna, tuwe kitu kimoja, na katika grupu tuwe wepesi wa kuchangia hoja. Tumeelewana eh? Mungu atustiri katika njia zetu za kuongoza. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Allahumma taqabbal du'a. Allahumma taqabbal du'a. Allahumma taqabbal du'a. Wassalatana wasiyamana wa qurubana wasujudana wa taubatana Allahumma iftah lana abwab alkhair, Allahumma iftah lana abwab arrazaq, Allahumma iftah lana abwab alhuda, Allahumma iftah lana abwab alsaada, Allahumma iftah lana abwab rahmatika, Allahumma iftah lana abwab aljanna. Allahumma inni nas'aluka ziyadata fi din wa barakata fil umr wa siyata fi jasad wa siyata fi rizqi wa taubatan qabla almaut wa shahadata inda almaut wa afwan inda alhisab wa amana min al'adhab wa nasiba min aljanna birahmatika ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya arhamar rahimin, ya awwal alawwalin wa ya akhir alakhirin wa ya dhal quwwati almatin wa ya rahim almasakin. Irham ya Rab, irham ya Rab, irham ya Rab. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhab ad-dain wa adhab al-qabr wa adhab yawm al-qiyamah. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammad alladhi tanhalu bihi al-uqad wa tanfariju bihi al-kurab wa tuqda bihi al-hawaij wa tunalu bihi ar-raghaib wa husnul hawatim wa yustasqal ghamam wa wajhika al-karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin lak. Ya Allah unsurna fa innaka khairun nasirin. Ya Allah waftah lana fa innaka khairul fatihin. Ya Allah waghfir lana fa innaka khairul ghafirin. Ya Allah warhamna fa innaka khairur rahimin. Ya Allah warzuqna fa innaka khairur raziqin. Ya Allah wahfazna fa innaka khairul hafizin. Ya Allah bi ya Allah bi ya Allah bi husnul khatima. Ya Allah bi ya Allah bi ya Allah bi ya Allah bi husnul khatima. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu.